Kwenye bweni. Sheria hizo hazifuatwi pakubwa na shule nyingi tu nchini. Sasa nafikiri kwa wakati huu hatutaki sana kuzingatia lawama, lakini uchunguzi unafaa ubainishe kwamba ni nani ambaye alikosa kuwajibika, sababu ajali zinaweza zikatokea, lakini maafa kutokea yanatokea kwa sababu ya ukosefu wa uzingativu wa jukumu na mtu fulani. Vyuo vyetu vingi vya bweni havijazingatia sheria zilizowekwa na inawezekana kwamba kuna makosa yalitokea yakasababisha maafa haya.
Haya, mioto kutokea wakati wanafunzi wanajiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Kuanzia mwezi ujao utakuwa ni mtihani wa kitaifa. Si mara ya kwanza ulivyodokezea, ripoti zimeundwa kuchunguza nini huendelea. Ni mwanafunzi kutojitayarisha, utovu wa nidhamu, ama mkono wa mwalimu pia huenda unahusika?
Kwangu mimi kuna sababu nyingi tu ambazo zinachangia, na tafiti ambazo zilifanywa hapo mbeleni na majopo yaliyobuniwa kutathmini vyanzo vya moto hizi ni kwamba kuna wale ambao ni utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Kuna kesi ambazo ni siasa za nje ya shule ambazo zimeletwa shuleni, vita baina ya walimu na wanavijiji, vita baina ya wanasiasa hata. Sasa kwangu mimi kinachofanya tunazidi kushuhudia visa hivi ni kwa sababu tathmini za hapo mbeleni hazikuwahi fanya mtu yeyote awajibike na hivi visa ambavyo kwangu mimi ni vya makusudi. Tungeweza kuimarisha usalama wa watoto shuleni kama tungeweza kuhakikisha kwamba uchunguzi unasaidia sana kuhakikisha kuna uwajibikaji.
Emmanuel, nasema asante.
Shukran kwa kunialika.
Emmanuel Manyasa ni mtaalamu wa elimu nchini Kenya kuhusiana na matukio ya shule kuchomeka moto. Tuangazie masuala ya kimataifa. Vita vya Israeli na Hamas vinaendelea kusababisha vifo vya watu kadhaa, huku wachambuzi wakionya kwamba huenda vifo na mateso havitakoma pasipo kuwepo makubaliano ya kusitisha vita. Ingawaje hakuna ishara za kupatikana suluhu, Marekani imedokeza kuwa maelezo zaidi kuhusu mapendekezo ya kuleta amani yatatolewa katika siku zijazo. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Ulinzi uliimarishwa siku ya Jumapili kwenye mpaka kati ya Ukingo wa Magharibi na Jordan baada ya mtu mwenye silaha alipofanya shambulizi dhidi ya majeshi ya usalama ya Israel katika kivuko cha daraja cha Allenby. Raia watatu wa Israel na mfyatuaji risasi waliuawa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alilaani shambulizi hilo linaloaminika kuhusishwa na vita vya Israel na Hamas.
זה יום קשה.
Ni siku ngumu. Gaidi katili ameua raia wetu katika shambulizi baya kwenye daraja la Allenby. Kwa niaba ya serikali natuma salamu za rambirambi kwa familia za wale waliouawa.
Wanajeshi wa Israel waliendelea na operesheni zao dhidi ya malengo ya Hamas huko Gaza mwishoni mwa wiki. Wakati mamlaka ya afya ya Palestina imeripoti kwamba zaidi ya Wapalestina 40,000 wameuawa tangu vita vilipoanza. Kama sitisho la mapigano halitafikiwa na kutekelezwa, madhila yatakuwa kwa pande zote na yanatarajiwa kuendelea, ameonya Rick Stoll, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Rice huko Texas.
People will still be getting killed.
Watu bado wanauawa. Nadhani mateka hawataachiliwa. Sioni njia ambayo Israel inaweza kuishinda Hamas. Watakuwa vizuri kama watajaribu kufanikisha aina fulani ya suluhisho hivi sasa.
Hisia kama hizi zilielezwa Jumamosi mjini Tel Aviv na jamaa wa wale ambao wametekwa Oktoba 7 wakati wa shambulizi la kigaidi lililofanywa na Hamas ambalo liliua watu 1200. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa familia kuandamana pamoja na waandamanaji wanaoipinga serikali.
Kama unataka kuleta mabadiliko hapa Israel, ni vyema tutoke nje na kupiga kelele. Acha vita na fikieni makubaliano hivi sasa.
Kama mpatanishi, Marekani inaweza tu kufanya kiasi kusaidia kupatikana kwa amani ya kudumu katika eneo, anasema mchambuzi Stoll.
I don't think we have.
Sidhani kuwa tuna kiwango kikubwa cha ushawishi juu ya pande husika. Nadhani wanafanya kile ambacho wanaona ni kizuri kwao.
Mkuu wa idara ya ujasusi ya Marekani CIA William Burns Alitangaza siku ya Jumamosi kwamba maelezo zaidi ya pendekezo la sitisho la mapigano huenda yatafikiwa katika siku zijazo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Marekani imetaka serikali ya Tanzania kufanikisha kufanyika uchunguzi huru na wa haraka kuhusiana na matukio ya utekaji nyara na kuuawa kwa mmoja wa viongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema, Ali Mohamed Kibao. Kupitia kwa taarifa fupi iliyochapishwa na wavuti wa ubalozi wa Marekani mjini Dar es Salaam, Marekani imesema kwamba matukio yote ya mauaji, watu kupotea, ukamataji uliotokea mwezi uliopita, wanasiasa kupigwa na juhudi nyingine za kuwatesa raia kabla ya kuitishwa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao haviruhusiwi kabisa. Taarifa hiyo inasema kwamba matukio kama hayo dhalimu yanavuruga haki za kibinadamu kama inavyoainishwa katika katiba ya Tanzania. Taarifa ya Marekani imetolewa muda mfupi baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuandika kwenye mtandao wa X kwamba Tanzania ni nchi ya demokrasia na kila raia ana haki ya kuishi, akisisitiza kwamba serikali yake haitakubali vitendo kama hivyo vya kuuawa kwa Ali Kibao. Mwili wa Kibao ulipatikana Tegeta, Dar es Salaam baada ya kutekwa nyara kutoka kwenye basi alipokuwa safarini Septemba 6 kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga. Walioshuhudia walisema kwamba watu ambao hawakujitambua walisimamisha basi, kuingia ndani na kumchukua kwa nguvu baada ya kumfunga mikono kwa pingu kabla ya kuondoka naye. Msemaji wa polisi David Misime amesema kwamba timu maalum ya polisi kutoka kitengo cha upelelezi inafanya uchunguzi kuhusu mauaji ya Ali Kibao. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune ameshinda uchaguzi wa urais nchini Algeria na ushindi wake kuangaziwa zaidi na vyombo vya habari nchini humo. Tebboune amepata asilimia 95 ya kura katika uchaguzi wa jana Jumapili na hivyo kutokuwepo kwa duru ya pili ya upigaji kura. Mshindani wake wa karibu Abdelal Hassan Cherif amepata asilimia 3 pekee akifuatiwa na Yosef Achiche aliyepata asilimia 2. Asilimia 48 ya wapiga kura walishiriki zoezi hilo. Magazeti ya Algeria yamepongeza ushindi wa Tebboune akisema ushindi wake ni dhihirisho la udhibiti kwa taifa na kwamba anaungwa mkono na watu wengi nchini Algeria. Baadhi ya raia wa Algeria wamesifu ushindi huo wakisema heri Tebboune wanayemtambua vyema kuliko wapinzani wake. Tebboune mwenye umri wa miaka 78 anaungwa mkono na jeshi la nchi hiyo. Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA, tuangazie makala ya ajali barabarani. Kwa miaka kadhaa juhudi zimekuwa zikifanyika kutafuta njia za kuzuia ajali za barabarani nchini Nigeria. Msemaji wa polisi wa Nigeria Olumuyiwa Adejobi amesema kwamba ajali za barabarani zinaua raia wengi wa Nigeria kuliko ukosefu wa usalama nchini humo. Wataalamu nao wanalaumu kushindwa kwa tume ya usalama barabarani ya serikali kuu nchini kutekeleza sheria za barabarani, ikiwemo kudhibiti mwendo kasi wa magari na kupakia watu kuzidi kiasi katika magari. Mwandishi wa VOA Al Hassan Bala ameandaa ripoti ifuatayo kutoka Abuja, Nigeria, na inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Mashimo makubwa na madogo yamekuwa jambo la kawaida kwa wale wanaoendesha magari kwenye barabara kuu ya Kaduna hadi Abuja. Uwe unaendesha magari makubwa au madogo, madereva wote wanakabiliwa na hatari ya kugongana kila siku. Kulingana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, mwaka 2023 pekee watu 5081 waliuawa na watu 31,873 walipata majeraha ya aina mbalimbali kutokana na ajali za barabarani kote nchini Nigeria. Kwa mujibu wa rekodi za NBS, idadi kubwa ya ajali zilitokea katika barabara kuu ya Kaduna hadi Abuja na kusababisha vifo vya watu 490.
Gurin tunda one way ne gurin.
Hali mbaya ya hivi sasa kwenye barabara na ukweli kwamba ina njia moja ni masuala makubwa yanayochangia ajali za barabarani. Nilipata ajali siku mbili baada ya gari langu jingine kupata ajali katika barabara kuu ya Kaduna hadi Abuja ambapo watu 10 walifariki.
Basiru Hussain Alinusurika kifo katika ajali, lakini alivunjika miguu yake yote miwili na kwa hivi sasa anapata matibabu katika hospitali yenye kitengo cha mifupa huko Kaduna.
Nilikuwa naendesha gari wakati usukani uliponishinda nguvu, nikapoteza udhibiti wa gari. Gari iliserereka upande mwingine wa barabara ambapo tuligongana uso kwa uso na basi iliyokuwa na watu 12. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na miguu yangu yote ilivunjika.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, watu milioni 1.19 wanapoteza maisha kote duniani katika ajali za barabarani, huku milioni 50 wakisumbuliwa na majeraha yasiyo ya kawaida kila mwaka.
Example, you look at a Golf.
Ukiangalia gari dogo kama Golf ni gari la Ujerumani linalotumika zaidi kwa madhumuni ya kibiashara nchini Nigeria, ambalo linatakiwa kubeba abiria wanne, lakini watabeba abiria wengine kwenye buti. Kwa upande wa nyuma wataweka abiria wanne badala ya watatu, mbele wanaweka abiria wawili badala ya mmoja, na mwendo ni wa kasi. Baadhi yao wanaendesha kati ya kilomita 140 na 160 kwa saa wakiwa na mzigo kama huo. Pili, kuna madereva wanaotumia dawa za kulevya kabla ya kuendesha gari.
Salisu Maidori ni mmiliki wa hospitali inayotibu wagonjwa wa mifupa katika eneo hilo. Anasema wagonjwa wengi anaowatibia hospitali au nyumbani ni waathirika wa ajali za barabarani.
Mara nyingi hospitali zinawaleta wagonjwa hapa. Kwa kawaida mimi kwa siku na watibu angalau wagonjwa wapya 10 waliovunjika vunjika, na 9 kati ya wale 10 ni kutokana na ajali za barabarani. Katika kipindi cha mwezi mmoja tunawatibu waathirika sio chini ya 100 waliopata ajali za barabarani.
Kulingana na Dr. Mohamed Musa Maitakobi, rais wa chama cha wafanyakazi wa usafiri wa barabarani nchini Nigeria, anasema kwamba rushwa ni suala kubwa nchini Nigeria na madereva wengi wanatozwa faini tu, jambo linalosababisha kuendelea kwa ukiukaji wa sheria za barabarani. Msemaji wa polisi wa Nigeria, Olumuyiwa Adejobi, anasema katika taarifa yake kwamba ajali zinazoweza kuepukika zinaua raia wengi wa Nigeria wasio na hatia kuliko ukosefu wa usalama nchini humo. Alilaumu uendeshaji gari kwa uzembe unasababisha ajali nyingi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tunachukua mapumziko mafupi. Tunapatikana kupitia televisheni wa shirika na kwenye mitandao yetu yote ya VOA Swahili. Usiende mbali, tuna habari nyingi za kuletea katika sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka Sauti ya Amerika, VOA.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Nielekee sasa katika chumba cha habari ambapo yupo Hubbah Abdi kukuletea mkusanyiko wa habari nyinginezo. Huba, nafasi ni yako.
Asante sana Kenneth. Tuanzie bara la Afrika na habari za kusikitisha ni kwamba karibu watu 48 waliuawa siku ya Jumapili katika mlipuko wa lori la mafuta kaskazini mwa Nigeria. Haya ni kwa mujibu wa idara ya usalama. Shirika la kudhibiti majanga katika jimbo la Nigeria lilisema lori hiyo ya mafuta iligongana na lori iliyokuwa imebeba wasafiri na vilevile ng'ombe. Msemaji alitaja idadi ya waliofariki kuwa 48 na kusema maafisa walikuwa bado wanajaribu kuondoa mabaki ya ajali katika eneo la tukio. Mfanyakazi mmoja wa shirika la dharura alisema hawakujua ni wanyama wangapi walifariki katika mkasa huo na bado walikuwa wakijaribu kuwatoa kwenye mabaki ya ajali hiyo.
Magari mengine kadhaa pia yaliathirika na mlipuko wa gari hilo kulingana na shirika la majanga. Wizara ya Ulinzi ya China imetangaza leo Jumatatu kuwa mazoezi ya pamoja ya jeshi la majini na anga la Russia yataanza mwezi huu, ikisisitiza ushirikiano wa karibu kati ya majeshi yao wakati Russia ikiendelea na uvamizi wake mkubwa nchini Ukraine. Wizara ilisema mazoezi ya Northern United ya mwaka 2024 yatafanyika katika bahari ya Japan na bahari ya Okhotsk kaskazini zaidi, lakini haikutoa maelezo zaidi. Ilisema mazoezi hayo ya majini na anga yanalenga kuboresha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili na kuimarisha uwezo wao wa kukabiliana kwa pamoja na vitisho vya usalama. Taarifa hiyo pia ilisema wanajeshi hao wawili wa majini yangesafiri pamoja katika bahari ya Pacific, ikiwa ni mara ya tano wamefanya hivyo, na kwa pamoja watashiriki katika zoezi la Great Ocean la Russia, japo hakuna maelezo yaliyotolewa. China imekataa kukosoa hatua kamili za kijeshi za Russia nchini Ukraine na kushutumu Marekani na NATO kwa kumwingilia Rais Vladimir Putin. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya maelfu ya waandamanaji ambao ni wanafunzi huko Manipur, India leo Jumatatu walipokuwa wakitoa wito wa amani huku kukiwa na vurugu zinazoendelea katika eneo hilo. Ghasia kati ya jamii ya Meitei na kabila la Kukis huko Manipur zilisababisha vifo vya watu sita ikiwa ni pamoja na raia mmoja siku ya Jumamosi, kwa mujibu wa idara ya usalama. Mgogoro huo umekuwa ukiendelea tangu uamuzi wa mahakama mwaka jana ulipendekeza jamii ya Meitei pia ipate manufaa ya kiuchumi iliyotengwa hapo awali kwa ajili ya Wakuki. Ghasia hizo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 225 na kuwafanya watu wapatao 60,000 kuyahama makazi yao. Milio ya risasi ya hivi majuzi Jumamosi iliashiria siku mbaya zaidi katika wimbi jipya la ghasia lililoanza wiki moja mapema. Tunakamilisha na sehemu ya taarifa kutoka Timor Mashariki ambapo watu wa Timor Mashariki walimkaribisha Papa Francis leo Jumatatu alipowasili katika nchi hiyo ya kusini mashariki mwa Asia ili kuhimiza maendeleo na kazi za kukarabati nchi baada ya taifa hilo kutoka katika vita vya kupigania uhuru vilivyosababisha umwagikaji wa damu na kusherehekea maendeleo yake baada ya miongo miwili ya uhuru kutoka kwa utawala wa Indonesia. Papa Francis aliwasili Dili kutoka Papua New Guinea, kituo cha tatu cha safari yake katika nchi za Asia Kusini Mashariki na Oceania. Rais Jose Ramos Horta, waziri mkuu ambaye pia ni mwanasiasa, wakiwa wawili kati ya mashujaa wa uhuru wa Timor Mashariki wanaoheshimika zaidi, walimpokea Papa Francis kwenye uwanja wa ndege na kuwa na mkutano wa faragha. Papa anatarajiwa kuhutubia maafisa wa serikali na wanadiplomasia baada ya hafla ya kumkaribisha rasmi. Wakazi wa jimbo la Timor Mashariki lenye Wakatoliki wengi, mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani na nchi changa zaidi barani Asia, walisubiri kwa hamu kuwasili kwa Papa Francis inayofanyika baada ya kuadhimisha miaka 25 tangu kufanyika kura ya maoni iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ambayo ilifungua njia ya uhuru wao kutoka kwa taifa la Indonesia. Narudisha kwako Kenneth, ni hayo tu.
Imeonekana Papa amekuwa na shughuli nyingi katika taarifa zako wiki iliyopita. Ameonekana akizuru nchi nyingi sana licha ya kwamba kumekuwa na ripoti kuhusu afya yake na kudhoofika. Nasema asante.
Karibu.
Haya. Duniani leo, Iran imekanusha ripoti kwamba sehemu iliyopigwa na makombora nchini Syria ni ya washirika wake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaan, amesema taarifa za vyombo vya habari vya Kizayuni kwamba sehemu hiyo iliyo na washirika wake au inayoshikiliwa na Iran imeshambuliwa. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Iran limesema kwamba idadi ya watu waliofariki katika shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo imeongezeka na kufikia watu 14. Zaidi ya watu 44 wamejeruhiwa. Shirika rasmi la habari la Syria la Sana limeripoti kwamba Makombora ya Israeli yamepiga sehemu kadhaa katikati mwa Syria na kuharibu barabara kuu katika mkoa wa Hama na hata kusababisha moto. Mojawapo ya shambulizi limelenga kituo cha utafiti wa kisayansi mjini Maisaf. Jingine limepiga sehemu ambako makundi ya wapiganaji yanayoungwa mkono na Iran na wataalamu wao huwa wanafanyia shughuli zao za kutengeneza silaha. Vyombo vya habari vya Syria vilevile vimeripoti mashambulizi katika mji wa Tartus. Jeshi la Israel halijatoa taarifa yoyote na limesalia kimya. Iran imefutilia mbali ripoti kwamba imetuma makombora nchini Russia. Hii ni baada ya Marekani kuwaarifu washirika wake kwamba Iran imetuma makombora ya masafa mafupi nchini Russia kutumika katika vita vyake nchini Ukraine. Tuangazie spoti. Ni weekend ambayo ilikuwa na shughuli nyingi, na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ina mtihani na mtihani mgumu kweli kuishinda Guinea baada ya kutoka sare ya kutofungana na Ethiopia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Majirani Harambee Stars, yani timu ya taifa ya Kenya, nayo ilitoka sare dhidi ya Zimbabwe sawa na Uganda Cranes. Harambee Stars ilitoka sare ya kutofungana, Uganda Cranes ikatoka sare ya draw ya magoli 2-2 dhidi ya Nigeria, dhidi ya Afrika Kusini kunradi. Kuangazia zaidi namna ilivyokuwa na kuisubiri namna ya kuisaidia Taifa Stars, kumekuwa na maoni mengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa mwenzangu Sunday Shomari amezungumza na Mwemba Burton, mtangazaji wa Crown FM katika studio za hapa VOA, na mwanzo amemuuliza kuhusu namna Taifa Stars inavyoweza kuboresha mchezo wake.
Nikiwa kama mwanakamati ambayo tuliteuliwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Ndumbaro, alituchagua na tunafanya kazi mpaka sasa hivi. Moja kati ya kitu ambacho niliumia ni matokeo yale. Unajua kumekuwa na sintofahamu sana kuto kuwaita baadhi ya wachezaji. Kilio kikubwa cha Watanzania walikuwa wanamtaka Msuva na Samatta wawepo. It doesn't, yani haijalishi wacheze wasicheze, lakini waitwe kwenye timu ya taifa, watengeneze hamasa kwa vijana. Kiukweli siku ile game kama ulifuatilia uliona kabisa vijana wetu, siwezi kusema hawajajituma, nitakuwa nawakosea heshima, lakini kuna ile morali walikuwa wanaikosa wachezaji. Unaona mchezaji anachoka, yani hatupeleki moto kama tulivyokuwa tumezoea kupeleka moto.
Lakini sinafahamika kwamba pengine ilifika wakati mchezaji kama Samatta amesema kwamba pengine hatataka tena kuchezea timu ya taifa. Hiyo inakuwaje?
Hapana, kuto kucheza na kuita kwenye timu ya taifa ni vitu vili tofauti. Unajua kuna watu ukiwa nao wanakutengenezea morali. Msuva yuko pale, Samatta ukigoka kwenye benchi unamuona Samatta yule pale, anakwambia my brother, muda unakwenda. Unajua kuna ile morali unaipata kwa mwenzio, ile inatusaidia sisi wachezaji wangekuwa wanajituma, lakini pale ukigeuka kwenye bench nani utamuona atakupa morali? Paul Mkami utamwangalia akwambia bwana pambana. Hapana, lazima upate wachezaji ambao wamecheza na wameacha legacy katika taifa lao. Ukimtazama hivyo na Msuva amechukia, Samatta amechukia, unakaza pale.
Lakini pengine kuna kitu kingine unaweza kugusia hapa. Kwa ujumla, pengine nchi nyingi za Afrika zinazoendelea kisoka zina academy, na pengine umeona hata kwa Marekani kuna academy nyingi. Swala la academy pengine hilo unaonaje kwa upande huo? Lingesaidia au nini ambacho kinafanyika kwa Tanzania at least tungekuwa nacho?
Sio lingesaidia, linasaidia. Changamoto tulikuwa nayo hata uhitaji wa wachezaji. Unajua wachezaji wengi wanatoka Simba na Yanga na Azam. Lakini nenda kwenye timu kama Namungo, nenda kwa Coast, kuna wachezaji ambao ni damu changa wanacheza. Kwa hiyo sisi kwanza namna ya kuita kikosi tumebebwa kasumba za Simba na Yanga. Unaweza hata ukawa na timu ya vijana hapa serikali. Mimi juzi nilikuwa Zanzibar, Kizimkazi, imejengwa academy kubwa pale, swimming, mpira, kila kitu imezinduliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kama hatutokuwa wazalendo kufanya scout, hata tukiwa nazo hizo 20 haitasaidia, kwa sababu bado watu wana focus kwenye Simba, Yanga, Azam, Simba, Yanga, Azam. Tukitoka huko, imagine mimi nitafurahi siku ya timu ya taifa haina mchezaji hata mmoja wa Simba au Yanga. Isiwepo, kwa sababu kwanza hiyo unaondoa makundi. Ukiita tu timu watu wanaanza yes, sisi Yanga tumeita wachezaji 6, Simba tumeita wachezaji 4. Mnaanza kuwa proud wachezaji 6 au wachezaji 4, wakati kumbuka ni timu ya taifa.
Sasa nyinyi ndio mko kwenye kamati ya hamasa. Hicho ndio pengine unataka kuambia nini wale washabiki wanaofuatilia soka la Tanzania na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na hiyo kasumba? Nini ambacho unawaambia na kuwashauri?
Tuache usimba na uyanga. Inapokuja timu ya taifa tu focus kwa sababu ya timu ya taifa. Yaani usimba uyanga tuache pembeni, tuwe wazalendo wa kweli. Bwana hapa ameshika huyu Mzize ni wa kwetu.
Yaani unashangilia Mzize ameshika Shabalala unashangilia, lakini Mzize akikosea Simba unasema buu, Shabalala akikosea watu Yanga wanasema buu, hamna kitu. Tufute hiyo zana, ikiondoka katika vichwa vyetu, nakwambia sisi tuna vipaji sana.
Bila shaka nakushukuru sana Mwijaku kuja kutembelea Sauti Amerika, na natumaini wale wasikilizaji wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla wamekusikia vizuri. Karibu tena Sauti Amerika ukipata nafasi. Asante kwa muda wako.
Mimi hapa nipo sana shehe, nipo sana, nimepapenda Amerika raha, na hata rangi yangu imebadilika. Mimi kumbe nina weusi wa kahawia.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Naitwa Kenneth Bwire, nikutakie jioni tulivu.